Ndani ya mtima wangu naishi kwa kukoma, maisha yangu imekwisha, hata mwisho wa dunia nahisi kwangu imefika. Mbona ukanchimbia kaburi mingali bado mzima? Nife nizikwe vizuri, mpote kabisa kimya. Licha matendo mazuri, upendo na heshima, moto na nchocha tanuri unachoma wangu mtima. Na kama kwako nilikosea, basi bora ungeniambia, na kama cha kurekebisha, basi tungesuluhisha mama. Basi ungesema, basi ungesema, basi ungesema mama, kama kuna kosa baby, tungesuluhisha mama. Basi ungesema, basi ungesema, basi ungesema mama, kama kuna kosa baby, tungesuluhisha mama.
Vili mengi napitia, kwanza moyo unaumia, natamani kukimbia hii dunia mara mia, kikumbuka uwepo wako mimi nakosa raha, na michezo ya kitoto tuliyofanya, kaniita dadi nami kakuita mani, kadhani mambo shwari, kumbe ulikosa raha. Na kama kuna kosa basi bora ungesema kuliko hizo bye bye zako za mapema. Kwenye social media na comment na kulike na kushare, nikijipa imani ipo siku tarudi na mapenzi na mahaba na manjonjo kwangu tashare, kumbe mkono bye bye kama mfa majulisha niwe vi nami sikujua, I wish I knew kosa langu lipi.
Basi ungesema, basi ungesema mama, basi ungesema mama, kama kuna kosa baby, tungesuluhisha mama. Basi ungesema ah, basi ungesema mama, kama kuna kosa baby, tungesuluhisha mama.
Uliniacha na maua, kuniacha mpenzi sikujua, mabebe nikanyeshewa na mvua, kwa uchizi wa mapenzi nikajua, hey, nikajaribu kuchagua, nikaogopa magonjwa kuugua, kama mpole nikapoa, nikakungoja kurudi kuniokoa, hey, stress zikanivamia, nikaachia Mola kuondoa, mabebe tewali tewandekete nkabyenze mpwete mu mutima nkalubidde okyayonangidde mabebi.
Basi ungesema, basi ungesema, basi ungesema mama, kama kuna kosa baby, tungesuluhisha mama. Basi ungesema, basi ungesema, basi ungesema mama, kama kuna kosa baby, tungesuluhisha mama.
Nahisi naugua, moyo wanitoka wangu maidia, mbono kanitoka, basi ungenambia, ningerekebisha, ningerekebisha mama, basi rudi wangu maidia, basi rudi, moyo utulie.
Basi ungesema, basi ungesema mama, kama kuna kosa baby, tungesuluhisha mama.
Basi ungesema, basi ungesema ati kama kuna kosa tungesuluhisha, ati basi ungesema, basi ungesema kama kuna kosa tungesuluhisha.
Basi ungesema, basi ungesema mama, kama kuna kosa baby, tungesuluhisha mama. Ah, Mercury. La, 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 la.
Kylo the Beat Killer.
Miaka kadha imepita tangu uondoke Selina, umeniwacha na msiba ndani ya mtima wangu.
Nyingine hatari sana.
Ngoja, ngoja. Nataka unipatie hiyo ka verse hiyo.
Kavasi, yeah.
Ah, ni huyo huku.
Okay.
Ah, tupatie verse, tuangalie kamera pale.
Wanasema uliniacha na maua, kuniacha mpenzi sikujua, mabebe nikanyeshewa na mvua, kwa uchizi wa mapenzi nikajua, mabebe nikajaribu kuchagua, nikaogopa magonjwa kuugua, hey, stress zikanivamia, nikaogopa magonjwa kuugua. Yo, Is a Mercury's Entertainment ndani ya mjengo mazee. Nashukuru sana mazee kabisa.
Kizazi kabisa. Haya, rudi hapo nyuma sasa kiasi.
Yeah. Gota.
Sote tu haya, gonga hapa. Haya. Fresh kabisa, bila shaka umewatazama Mercury na kibao chao kinafahamika kwa jina la Sema.
Kabisa.
Kama ndo mwanzo unafungulia runinga yako, hii ni Boss TV na tupo live media hapa, show ikiwa ni Club Sato.
Yeah.
Mimi ni MC Rido, unaweza nicheck kwenye Facebook, Twitter na Instagram, lakini cha msingi zaidi kuna namba kwenye screen yako hapo. Tuma jumbe kupitia WhatsApp, kupitia SMS pia tutakwenda kupita nazo moja kwa moja. Haya, Mercury tunaanzia wapi? Tunaanzia hapa. Mercury ni nini? Na naona Mercury, kwa nini mkaamua kujiita Mercury?
Mercury, it's a unique name, unaona. So kujiita Mercury, ukiangalia we have 9 planets. Unaona, na ya kwanza ni Mercury.
Oh, Mercury ndio ya kwanza. Ah, mimi hata nilisahau. Mimi hata nilikuwa nafikiria Mercury. Haya, sawa.
Yeah.
Basi sawa.
Yeah.
That's why tukaamua tuchukue hilo jina, unaona. Na pia ukiangalia kwa wasomi wanatuambia kuwa ni morning star, unaona.
Morning star.
Yeah.
So and we are going to shine one day in the morning kabisa.
Yeah.
You are already shining.
Ndio kameanza na kanakuja moto.
Kwa sababu sasa watu wamewatazama sasa hii runinga ya Boss, sasa hii watu wamewatazama, so mna shine tayari.
Kabisa.
Alright.
Yeah.
So hebu jina lako unaitwa nani sasa kwenye hii ushatuambia kuhusiana na Mercury. Na iko na watu wangapi? Alafu sasa utambulishe jina lako.
Yeah, Mercury iko na wasanii wanne, japokuwa sasa mmoja yupo hospitali, inshallah atapona.
Wanne. Amin.
Yeah, kwangu mimi naitwa Vincent, jina la mzazi, lakini sasa jina langu mwenyewe la kisanii ni Vilicento Tenten.
Vilicento 1010.
Yeah.
Kabisa.
Kutoka pande zipi?
Kutoka pande za Bangladesh.
Bangladesh.
Yeah.
Nakubali. Mimi nakubali. Tumeishi na nyinyi kule. Haya, niambie na unatambulika kama nani?
Mimi natambulika kama Tropical J, jina la kisanii, lakini ukija kwa jina la baba anaitwa John Paul.
Kubali. John Paul.
Yeah.
Namuelewa. Haya, na brother hapo unafahamika kama nani?
Mi kwa majina yangu naitwa Ken Soja.
Tuangalie pale sasa.
Ken Soja jina ya kisanii mazee, lakini jina ya ID ni Kenneth Leakey.
Kenneth.
Yeah.
Fresh kabisa. So kwa nini mliamua kukaa chini? Rudi nyuma kiasi tupate. Kwa nini mliamua kukaa chini na kutengeneza group? Is it pengine mliona mna vipaji ama mliona pengine mko idol ama mliona ni nini, kitu gani ambacho kiliwashawishi mkaamua kuform kundi?
Okay, kabla hatuja kuwa Mercury's tulikuwa Kenneth 1010 Tropical.
Yeah.
So lakini kuna ile issue ya shows mtaani hizi zinakuja, ama msee anakupata njiani anakuambia mazee mimi naweza, azini kujiaminia mazee.
Tropical.
Ah, unaona msee anakuchapia mbili tatu, yenyewe zinaingiana, ukasema mazee tukiwa pamoja tunaweza fanya kitu.
Kitu.
Hapo ndo tulianzana, tukafika hivyo, tukafika hivyo, tukatengeneza crew.
Crew.
Yeah, ndio ambayo ikakuja hivi Mercury's.
Alright. Sawa. So nani ambaye na mkiwa wasanii wanne, nani ambaye ana manage hapo? Ama nyi wenyewe mwajipangia tu principles?
We run our own business.
Kweli?
Yeah. Japokuwa kuna usaidizi, but mostly tunasaidiana wenyewe. Kuna mwanadada tuko naye ambao ni Maureen.
Mwalimu
Yeah, yeye pia anatusaidia.
Usingemtaja mimi ningekuuliza ama ningempigia sasa hivi usiku akaja. Mwalimu.
Yeah. Na we also have a guy. Simeo.
Yeah.
Yeah. So hivyo ndio si hujisaidia. Ana. Tunajipeleka wenyewe studio.
Nyinyi kama upcoming na vijana kutoka tu Mombasa hapa na mmeshoot video vizuri kila kitu. Katika usanii wenu sasa, wajua lazima kuna kipato ambacho kitakuja kiingie, na sana sana kipato kinavyoanza kuja, haya mapato kama ya YouTube ya matamasha, hapo ndo ugomvi unaingia. So nyinyi mlikubaliana vipi mpaka mkaamua sasa acha tufanye kazi kama group?
First of all, wanasema kukubaliana sisi kwetu. Wanasema first of all nafaa umtangulize Mungu, alafu nyingine unafaa umwamini mwenzako.
Kabisa.
Yeah.
Ukishamwamini ukajua huyu Nikimkabidhi mali yangu najua anaweza ishikilia, atanichungia. Umeona? Sasa hiyo ndio tulikuja tukaangalia sisi tukiwa wanne, tukaona hata mapato pindi itapokuwa inaingia hatutatengana. Kwa sababu gani? Tushaaminiana. Umeona? Huyu anaweza shika changu, mimi naweza shika chake. Sasa tukawa tumeweka bro, tunaweza. Hata kipi litokee bado tunaweza.
Yeah.
Sasa tu hatuna, lakini kesho tukipata bado tuko pamoja.
Tutaweza.
Ni hivyo.
Yeah.
Ya, na amesema kwamba mnatoka Bangla na sehemu kama zile waga zinatoa vipaji sana.
Yeah.
Shana, kwa sababu mnakuwa inspired na mambo mengi sana. So pengine mshafikiria kutengeneza project ama nyimbo ambayo itakuwa mnazungumzia tu maisha yenu pale?
Kabisa. Hiyo nyimbo iko. Tulitengeneza lakini tulialika wasanii kadhaa kadhaa ambayo tukaipiga inaitwa La Banga yenyewe.
La Banga.
La Banga. Tukaongelea mtaa wetu vile tuna hustle, vile tunabambanya huku na kule ili tupate ile ya renti ya chatumbo. Ya hivyo tu. Ambayo song iko, si acha iko.
Ipo.
Ipo.
Fresh kabisa. Alafu sasa hii big up, naona kwamba talent imefanya ile sehemu sasa ina amani sana.
Yeah.
Hamwezi amini, mimi jana nilikuwa huko. Jana nilikuwa huko lakini na kataxi kadogo hivi. So hii sasa kuna amani sana, kuko peace kama pale kitambo.
Yenyewe.
So najua kuna changamoto ambazo mnapitia, lakini sasa hatutazungumzia hizo, tunazungumzia tu sasa mkiwa kama kwa kundi.
Nyingi sana.
Ni changamoto gani ambazo mnapitia?
Changamoto nayo haziwezi kosekana, unaona. So changamoto inakujaga pale wakati unajua sote tunatoka slum. Na ukiangalia slum kitu ya kwanza kupata hela, hapo ndo kuna kuwaga na changamoto kubwa. Unajua, na pia mziki siku zote, kwanza kwa wenye wanaanza lazima utumie pesa. Sasa hapo na ukiangalia kazi zenyewe ni hizi vibarua tu tunavyoelewa. So hapo ndo lazima upige pige, mujisanye, oya mazee tofaa turekodi, tafuteni hela. Sasa hapo ndo kuna changamoto.
Kizungumtu.
Unaona?
Yeah.
Na tukisha rekodi, unajua sasa hivi ukiangalia sana kwa mitandao, audio haziuzi sana, ni video ndo zinauza. Unaona? Sana stage ya kwanza ukishamalizana na audio, sasa video hapo gharama za video unajua pia venye zina changamoto.
Yeah.
Unaona, kutafuta ile hela, umkabidhi director, muongee vizuri mpaka venye atakubaliana kuelewe, hauna uko na hiki kipato kidogo, hapo pia kuna changamoto.
Yeah.
Unaona?
Alafu mkiwa kama kundi tunaona kwamba bado subscribers ni kidogo sana. Kwa nini usitumie nguvu yako upate mashabiki wako, upate mashabiki wako? Ama unaona kuna kikwazo gani mpaka unahisi kwamba masubscriber ni kidogo?
Okay, mimi nitaongea hivi. Unajua hapo slums,
Ni sawa. Ni sawa, acha tuangalie kamera sasa.
wacha tubase hapo kwa slums.
Kwa slums.
Kwa slums mazee, support. Support. Okay, wacha ndio uomoke, unajua lazima upate nini? Support. Na hiyo support mazee kuipata hapo kwa slum ni noma.
Support, yeah. Ni noma.
Mwasozi hizi connections nini nini. So ili ifanye uweze kupata hizo ma subscriptions zenye tuko nazo, maybe tunaweza kuwa tumepata kwa mabeshti. Umeambia bro, nime drop ngoma mazee, ndo kaiwatch usubscribe. Huyo ni best yako mmoja ama wawili wenye umepata huyo. Akisema enda abofye mara mbili si atakuwa ame unsubscribe.
Kabisa.
So huyo mmoja ndio umebaki naye, umetulia naye. Sasa kuongeza mwingine inafaa yani bidii kupata ile second subscription mazee ni nguvu yako bro. Ndio tufika hapo hivyo ni nguvu zetu. Yeah, ndio tufika.
Sawa. Okay, sasa pengine sasa tunajua kwamba pale Bangla pana changamoto kibao. Nyinyi kama vijana mkipewa nafasi sasa ya kukalisha kama mbunge pale, mkae naye chini, vitu gani ambavyo mtamwambia viweze kuvitekeleza upande wa kila kitu? Sasa nyinyi, wajua nyinyi ni kioo cha jamii, nyinyi ni wasanii kutokea maeneo ya pale, na mkipewa nafasi ya kuonana na mbunge ama gavana, vitu gani ambavyo mtazingatia kwa vichwa vyenu viweze kuwa?
Yeah.
Unajua ukisema upande wa mbunge, mbunge naweza sema mtaani huwa iwaingia, lakini upande ame basic sana ni upande wa mpira. Kuja upande wa usanii ameweka kando, upande wa acting ameweka kando, umeona?
Tunataka tuongee sasa.
Ameweka hizo vitu zote ameziweka kando.
Mbunge si ni Badi Twalib?
Unajua umeona, but yeye unapata upande Wenye vijana wame basic sana, yeye hahitaji hiyo.
Sasa tumwambie sasa.
Anataka kuenda kutoa watu sehemu tofauti tofauti, alete awakabidhi hiyo hela au waende zao. Lakini sasa sisi wenye tumebaki hapo tunazidi kutokomea kwenda chini, badala tupae at least nyota yetu ionekane, tunazidi kutokomea. Sasa
Ama
Sasa ukipata hiyo nafasi sasa kuwa nayo utamwambia mheshimiwa mambo haya na haya na haya. So nataka utuambie vitu gani ambavyo utakuwa una focus nayo.
mimi upande wangu ningependa asimamie, yani ashike vijana wenye talanta kama yangu awasimamie. Sasa mtu kama mimi niseme kama ningepata support, mtu wa kunisimamia yani side moja, tuseme kama ameamua ananisimamia video, umeona, ama ananisimamia audio, mimi natafuta side nyingine. Sasa unapata hapo ningekuwa na bidii, nasema natafuta hii pesa lakini naitafutia kwa kitu fulani. Sasa unapata hapo na drop one to another, yani hii inafuata nyingine juu kwa juu. Kwa sababu gani? I have a support.
Yeah.
Lakini kwa sahi sina. Sasa unapata I take a time to search that money, at least ni record audio, ni shoot video.
Yeah.
Unaona? Sasa hiyo ni changamoto ambayo napitia, ambayo sasa ningempata huyo mbunge at least ningemwambia at least apate kunishika mkono.
Fresh. Alafu mbona kwenye Mercury hakuna hata mwanadada wa kuweka vocals, sauti laini laini? Kwa nini? Kwa sababu gani? Ama amfikirii kufanya kazi na kina dada?
Time yao tukiwapata, time yao ikifika tutafanya nao. Na unajua pia wanadada pia wana changamoto zao.
Hiyo inaeleweka.
Unaona? Na unajua kwa wanaume kuelewana ni rahisi sana. Unaona, lakini ukisema mwanze kuingiza wanawake, si ati tunawabagua. Ni ile tulijipata mwanzo, tukianza tulijipata kama wanaume kwanza, unaona? So wanadada pale tunasaidia nao, obvious sisi kama wasanii lazima tuko na mavixen. So hapo ndo time tunapatana nao kufanya nao kazi. Unaona? Na pia ukiangalia hii kazi ya usanii, unajua mtu akionaga tu unaenda kushoot video, anajuaga una hela.
Of course.
Kwa sana sana unajua mwanaume unaweza mwambia mazee sina hela, hii design mazee ungejua hapa nimetoa. Wewe, lakini sasa unajua mwanadada yeye akishajua tu huyu jamaa nitakushoot. Kwanza na mimi amenichagua, hapa lazima tubukwe.
Toboke, yeah.
Unaona? Sasa hapo ndo unaona hapo pia ndo kuna changamoto.
Changamoto.
Unaona? Kupata huyo vixen, na unajua ngoma ngoma kuuza pia inataka vixen mwenye ako na quality zake. Huwezi enda tu kaleta tu msichana yote ati huyu huyu hapa tuende nalo. Haiwezi.
Yes. Haiwezi make bro.
Haiwezi kabisa. Unaona?
Yeah.
Aya, fresh kabisa. Bila shaka sio nyinyi peke yenu pale. Kuna vijana wengi ambao wako na vipaji kutoka maeneo yale pale. Lakini kwa sasa tunaona kwamba game hapa Mombasani kuna mambo fulani hivi. Wewe unahisi, hebu mimi sitaki kuyataja. Wewe unahisi ugumu wa mziki hapa Mombasa ni nini?
Ugumu wa mziki hapa Mombasa ni marketing.
Marketing.
Kupata kama hizi tuseme sisi Mercury sasa kwa leo hii Mungu ametupigania tumefika media, tunashukuru sana hiyo.
Aha.
So kuuza mziki mazee hapa Coast, acha niseme hapa Coast, mazee ni shida sana.
Ah.
Mwaso kama acha niseme kama una pesa kuingia kwa media ni balaa.
Mm. Kweli, kweli.
So na unajua media ndiyo inakusaidia kuuza muziki yako, media ndiyo inakusaidia kujulikana.
Kabisa. Mm.
So nasema tu platform mazee kupata pia ni shida.
Eh.
Hiyo kama for example umeenda pahali kuomba kama wazee unafanya as in, alafu wewe unatoka kama slum unajua.
Ah. Mm. Mm.
So sawa unaimba uko na kipaji, lakini mtu anajua unatoka kama Labanga.
Mm.
So wewe kukupatia platform na mtu wa Bamburi unajua ni shida sana. Lazima kutakuwa na mvurugano.
Ya kabisa.
First of all ataka kupime unaweza uwezi.
Mvurugano. Mm. Naweza maweza.
Yeah, sasa vitu kama hizo ndio zinafanya as in ukienda pale sasa wewe mwenyewe umetoka nyumbani unasema acha niende Bamburi maybe kuna show.
Mm. Mm.
Unafika Bamburi unapata huyo DJ anakuambia niachie basi unichezee muziki yangu.
Kweli.
Na maybe wewe mwenyewe umetoka Labanga
Anafanya kubangaiza pole pole dogo dogo, umeenda mpaka Kibarani ukapata lift.
umekanyaga ndio umefika huko. So platforms mazee kupata hapa Coast ni bala.
Ni shida. Haya, lakini pia tuna mziki wenu mbali na YouTube, mnaweka sehemu gani nyingine kwa wale ambao wanataka kudownload sasa video awe nayo kwa simu ama audio awe nayo kwa simu?
Hapo so far platform yenye inatusaidia sasa sana sana kwetu sisi ni YouTube, tunaweka YouTube. Na pia ukiangalia Kuna app inajiita Vidmate.
Mm.
Na unajua as long as ngoma iko YouTube, Vidmate utaipata.
Yeah.
So maybe akienda tu kwa Vidmate, search Mercuryz hapo atazipata.
Kwa audio kama unataka
Kama unataka audio, kama unataka video, ana convert tu hapo.
Convert, yeah. Mm.
fresh kabisa. Ah, Mercuryz. Sasa hii sema hii ilikuwa ni mwanadada gani huyu ambaye alikuwa anaambiwa aseme?
Unajua hii ngoma ya Sema, kijana wetu mwenye hayupo ndiye alikuja na idea. Anaitwa Young 2K.
2K.
Yeye ndiye alikuja na idea, unaona? So idea yenye alikuja nayo akasema mazee, ile hali ya yani demu wa yours amekuacha bila kuongea, ameenda tu hivyo kimya kimya, unaona?
Mm.
Yaani bila sababu, hujui chanzo, hujui nini, akakutoka tu hivyo.
Mm.
Unaona? Sasa ikabidi tukasema mbona fresh tu, wacha tuitengeneze.
Mm.
Ndio maana hiyo kitu ika mpaka sasa iko kwa mtandao.
Kapata wa majuu.
Fresh Mercury. So tuongee na wenetu sasa ambao wanatutazama upande wa social media watupate vipi, alafu tuwaambie kabisa waweze kusubscribe.
Yeah. Mm. Pale YouTube kuna tunajiita Macuryz Entertainment ambaye ni MACURYZ, alafu unaweka ent hapo utatupata. Pale Vidmate mazee, ukiweka hiyo yenye nimekuambia MACURYZ utatupata kila pahali tupo. Uki Google pia tunakuja, yani tuko everywhere mazee. Hapo FB page tuko nayo Macuryz Ent. Ukiingia pale Insta pia tuko, utatupata hapo _Macuryz tu.
Kuna lolote kwa mashabiki kabla niwapatie assignment moja?
Mashabiki, mashabiki, mimi ningependa kuambia I need your support.
We need.
Hapo YouTube ukiingia, don't forget it to subscribe, just like, comment. I will appreciate it nikipata support yako.
Yeah.
Fresh kabisa.
Yeah.
Election imefika ama iko karibu, na pengine mnafikiria kutengeneza project ya kuhamasisha amani.
Yeah. Mm. Mm.
Aha, ni swali pia hilo. Mko na hiyo idea pengine ya kutaka kutengeneza project ambayo mtahamasisha watu wapige kura vizuri?
Haiwezi kosekana, ila unajua msanii kuanza kufuatana na wanasiasa, hapo ndo unasikiaga mtu anapotea.
Sana sana.
Unaona, kwa sababu wanasiasa ni watu wenye yeye amekuja kazi yake, unaona, hakuitwa mfanye project ama wewe ufanye project, kuna ile kutumiana,
Mm.
Haipendi.
unaona. Sasa kama ni kukomesha amani, si tutafanya tu ya amani kwetu sisi yenye tumependa sisi, si ati tumeshurutishwa na mwanasiasa, unaona.
Yeah.
We don't want to involve na politics, unaona.
Mm.
Sawa. Grupu pia zina changamoto zake. Na tumezungumzia hapo mwanzo kuhusiana upande wa fedha nini nini, lakini kitu gani nyinyi mnazingatia sana ambacho kinawafanya mnakuwa na kule kuaminiana, huyu cha huyu ni changu, cha huyu ni changu?
Mm.
Yaani vitu gani ambavyo mnazingatia sana mpaka mko pamoja muda huu?
Okay, kitu yenye inafanya tunaguamiliana sisi sote ni jobless.
Hiyo si shida.
So wajua ukiwa jobless huwezi sema wewe uko na work.
Sawa sawa, niambie.
Wajua ukiwa na mtu mmoja hapo sasa angekuwa anafanya kazi. Tungesema bro, mwisho wa mwezi unapata pesa yako bana, kwa nini usinunue vitu basi twende tushutie.
Shoot video.
Hiyo. So hiyo ndio inafanya tuna stick. So ukiangalia mtu mzee amehasulia, na akikupea, so obvious huwezi haribu kwa sababu ni bro mwenzako ameharibu. So tunaitana bro vile tunatuna hivi wanne mpaka huyo mzee. So yeye ndio inafanya tunasema ai, as in tunaheshimiana.
Yana heshima.
Yeah, heshima.
Sasa hapo kwa heshima hapo ndio umesema.
Mm.
Lakini hapa kwa work sisi tunafanya hivi ili sasa tutokane na kuwa jobless, tuwe self employed.
Mm. Yeah. Kabisa.
Juu tukipata mashow nini nini, amazing, si ndio?
Kabisa, yeah.
Fresh kabisa. Bila shaka umewasikia hao Mercury, na kuna ngoma nyingine ambayo mlitoa miezi kadhaa hivi. Tutakwenda kuipiga hapa kuiperform, alafu tukirudi tutakuwa tunawaleta wenetu wa Gentleman, pia ni madansa ambao tutapiga nao mpaka mwendo wa saa 7.
Mm. Mm. Mm.
Twenzetu DJ waweze kuiperform, alafu tutapiga story mbili tatu tumalize.
Yeah.
Hello madam, akisha umeweza ukitembea ni Unaniumiza kamoyo kata choma na utekeleza. You are the best of the rest. Afrikani hata penda yako mini skirt. Unipe best na siyo guest. Nina vitamtam mama twende ninakukumaliza baby njoo bana tena tena mama kwa sana kiuno kilegeze tena kwa sana inama chini kama unachutama unanimada.
Chokola labirwa mu mukwano sembera ng'osaana baby tonkuba njagala mukwano kuno kukali. Baby mama chombeza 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 fanya kona legeza legeza legeza. Baby mama chombeza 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 fanya kona legeza legeza legeza.
Eyo chusa Lego. Sidanganywe na vipipi watoto wa juzi, kina soja hawana ujuzi, kuja kuchezesha yani bonge la ruji, mpaka ushindwe hema venye anyoni. Big man sina gambio, nitakuchanganya mpaka toke na window, unavyochombeza lego za kando ya window. The shorter the man, the longer the tail.
Wachana nao, hawananga hata mwelekeo. Achana nao, hata kama kwako umelegea. Kamu kwangu nikupe mapenzi chaga, Mola kakuumba kweli una haga. Toto uko juu toka uko taga, nikikutazama umenimada. Kubali uwe wangu wewe dada, uzuri wako wanifanya mimi na data.
Muwala gona ni mada buli kyokola ndabirwa mu mukwano sembera ng'osaana baby tonkuba njagala mukwano kuno kukali. Baby mama